Huo mmea tunasema unaitwa kamrudishe. Ni mmea ambao unapatikana katika hifadhi yetu pekee. Huu mmea bwana, kazi yake unarudisha wapenzi waliohitilafiana au mahusiano yaliyoenda kombo kwa Kiswahili cha kisasa. Ehe, kwa hiyo kama kuna mpenzi ambaye ana mahusiano yake ambayo hayaeleweki eleweki, akija Mpanga Kipengere ataweza kurudisha mpenzi wake. Ndio maana tulipofika pale niliwapa mambo ya kufanya. Umeona kwamba inabidi ufanye hivi, unanuia hivi na hivi na hivi. Ule mmea sharti uruhusiwi kuukata. Pale ni kunuia tu, baada ya kunuia ukiondoka kila kitu kinakaa poa. Ili sharti ni kwamba ule mmea ukishaukata tu unakuwa umekata mahusiano yako. Kwa ndio maana watalii wetu tunawaambia huu mmea ni marufuku ukata. Ukishaukata tu mahusiano yako ndo umeyakata. Kwa ndio maana pale inabidi unuie bana, mtu fulani nakupenda, nisamee, kila kitu kinakaa poa. Jina halisi ni Kamrudishe. Mmea unaitwa Kamrudishe. Umeitwa Kamrudishe kwa sababu kipindi kile cha chifu mmea pia ulitumika huu. Umeona, kutengeneza mahusiano, lakini familia ambazo zinaenda tofauti tofauti, huu mmea ulitumika. Ndio maana mmea huu ukaitwa Kamrudishe, na ndio maana unaukuta Mpanga Kipengere pekee. Tumepata feedback au maoni kuhusu watu ambao wamekuja na kunuia au na kufanya jinsi walivyokuwa wanahitaji. Tumepata simu nyingi kutoka Makambako, Mbeya, Dar, mtu ametoka Iringa, ametoka wapi. Wametupigia bana, moja mbili tatu, mimi mambo ya sasa hivi ni shwari. Kwa hiyo shuhuda zipo, watu wanaleta shuhuda, ndio maana mpaka leo hata hao ambao umewaona leo wameambizana huko, kuna mmea kule, nendeni. Ndio maana umeona kila mtu anataka aone huo mmea.
Ni sehemu nzuri, yani ni sehemu ambayo ukifika hapa tuseme kwamba yani una refresh your mind, unaondoa stress na kuna vitu vingi, kuna kitu kinaitwa gonga moyo, konga moyo tuseme. Hiyo kamrudishe, yani kwa mfano kama mpenzi wako labda alikuacha, kwa imani ukisali na hayo maua ukiyashika anarudi, na watu wengi wameshuhudia. So I am just excited and happy.
Hifadhi ya Mpanga Kipengere ilianza mwaka 2002 na ina ukubwa wa kilomita za mraba 1300, na hifadhi hii ni moja ya hifadhi ambazo inasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, ambayo inasimamia maeneo mengi ya hifadhi kama hifadhi ya Mpanga Kipengere nchi nzima. Lakini hifadhi hii iko mahususi kwenye mikoa miwili, mkoa wa Njombe kwa maana ya wilaya ya Makete na Wanging'ombe, na mkoa wa Mbeya wilaya ya Mbarali. Na lengo kubwa ya kuanzisha hifadhi ya Mpanga Kipengere ni uhifadhi wa vyanzo vya maji. Huku ndani tuna vyanzo vingi sana vya maji ambavyo vinaenda vinalisha mto Ruaha mkuu kuelekea mabwawa ya Kidatu na Mtera na
Karibu Global Publishers, tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 0659 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia ya sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.